Dalili ya kwanza ya nafsi iliyotekwa. Unawezaje kujua kwamba nafsi yako imetekwa? Unawezaje ukajua nafsi yangu imetekwa, iko kifungoni? Kumbuka shetani anachokiwinda ni nafsi yako, kwa sababu akiiteka, maana yake ni kwamba tayari unaishi hapa duniani, huna thamani yoyote, thamani yako haiwezi kuonekana. Sasa dalili namba moja ya kujua nafsi yako imetekwa ni hofu. Hofu hiyo ndio dalili namba moja. Na hofu ni kitendea kazi kikubwa sana cha shetani kumtawala mwanadamu. Sasa hofu maana yake ni matokeo ya kubanwa kwa hisia za furaha, hisia za amani, hisia za tumaini. Kwa hiyo zinapobanwa hizo hisia, ndio tunasema sasa huyo mtu anamejaa hofu. Sasa hofu ziko za namna nyingi. Inawezekana ni hofu ya kifo. Hofu ya kifo, kwa mfano, kama unaumwa, unaanza kusikia ile ndani ina hisia zinakuja kwamba inawezekana safari hii wewe hutapona, utakufa. Kwa hiyo unaweza kuona unatazama sasa ndani yako na hofu ya kifo, kwa sababu pengine unaumwa. Umeona? Hofu ya kifo. Lakini pia kuna hofu ya maisha. Unaweza kuwa unawaza kwamba mwakani itakuwaje kama hali hii niliyo nao sasa iko hivi hivi, mwakani itakuwaje? Maana yake ni kwamba ndani naona hisia za tumaini zinabanwa, hauna furaha tena, hauna tumaini. Hiyo ni hofu. Lakini kuna hofu ya kushindwa. Wakati mwingine hofu inakuja unapotaka kuanza kitu. Shetani anakuletea watu walioferi katika ile eneo. Inakuja hofu kwamba hivi nitafanikiwa kweli? Unapokutana vikwazo kidogo, inakuja hiyo hofu ya kushindwa. Lakini kuna hofu ya kusalitiwa. Umeona? Wakati unaanza kuona mume wako au mke wako anaanza kubadilika kitabia, unahisi kwamba huyu anakwenda kunisaliti. Hiyo nayo ni hofu. Umeona? Lakini kuna hofu ambayo ni hofu sasa ya kuaibika, kwamba sasa kwa maisha haya inawezekana kwenda kuaibika. Sasa hizo ni mojawapo ya aina za hofu zinazotesa watu. Sasa ninakukaribisha ufuatilie kwenye YouTube, kwenye channel. Jina langu mimi naitwa Mchungaji Innocent Julius Konongo. Kwa hiyo hata ukiangalia kwenye YouTube ili uweze kupata sasa somo zima linalohusu nafsi iliyotekwa. Mojawapo ya dalili hii tutakwenda kufafanua kwa mapana zaidi. Kwa hiyo angalia kwenye YouTube tu, andika tu Innocent Julius Konongo, utapata mahubiri yote hayo. Mungu akubariki sana.